Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu bihi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin al-fatih lima ughliq wal khatim lima sabaq wan nasiril haqq bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim. Sallallahu wa sallama alayhi wa ala alihi wa sahbihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim wa ba'du. Kina mama na Waislamu waliopo wa kiume, tumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa neema hii ya kuwa saa hizi tuko katika baiti min buyuti llahi, nyumba miongoni mwa nyumba za Mwenyezi Mungu, tukisomeshana, tukikumbushana. Ni jambo kubwa sana. Thawabu tumekushapata tayari na tunaendelea kupata, ila tu sasa kitu kikubwa sana ambacho kitatupa faida zaidi na zaidi na zaidi ni haya yanayosemwa yatakuwa yameleta faida gani, ili tusije tukaingia katika wale ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amesema, waman a'rada an dhikri fa inna lahu ma'ishatan danka wa nahshuruhu yawma alqiyamati a'ma qala rabbi lima hashartani a'ma wa kad kuntu basira qala kadhalika atatka ayatuna fanasitaha wa kadhalika alyawma tunsa fakadhalika alyawma tunsa. Kwa fe kwa wao, wakadhalika alyawma tunsa. Mwenyezi Mungu anasema yule mwenye kuyapa miongo mawaidha yangu atapata maisha ya dhiki. Kuyapa miongo kwa Kiswahili chepesi kitakachoeleweka mpaka Kahama ni kuyapuuza. Kuyapuuza mawaidha yangu, mawaidha Qur'ani ndio asli, lakini mawaidha pia yale yasemwayo yatokayo ndani ya Qur'ani. Kuyapuuza, kuna kuyapuuza kuacha kuyasikiliza, na kuna kuyapuuza kwa kutoyafanyia kazi, kwamba wayasikia lakini yakaingia huku yakatokea sikio, yakaingia sikio moja yakatokea sikio la pili, itakuwa umeyapuuza pia. Kwa hiyo sasa, kwa nini utakuwa umeyapuuza iwapo umeyasikiliza ukiyafanyia kazi? Ni kwa sababu lengo la kusikiliza ni kufanyia kazi. Unaonaje akaja mtu akakwambia kwamba bwana, tahadhari sana, hapa nyumbani kwako hapa ni unalala mlango wazi, unalala mlango wazi, na siku hizi kuna kikundi cha wezi kimejitokeza, wanaiba kwa staili hii na hii na hii na hii. Wakija usiku hapa wanafungua mlango, hata kama umefunga wanavunja. Wakiingia ndani wanafungua kabati, wewe mwenyewe wanakupiga sumu unalala, halafu wanachukua fungua kabati, wanachukua kila kitu, wanatoka. Ukamsikiliza vizuri kabisa, Lakini baada ya kumsikiliza, alipoondoka akenda zake, we ukasindika mlango wako pasi na kutia komeo, ukapanda kitandani ukalala. Je, ule muda ulioutumia kumsikiliza utakuwa una faida yoyote? Wanaojibu ni wachache. Itakuwa una faida yaonyesha, eh? Hauna faida, eh? Utakuwa umempuuza hukumpuuza? Umempuuza. Sasa ni hivyo hivyo basi, ukaelezwa maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, halafu usiyafanyie kazi. Sasa mwenyewe Mwenyezi Mungu anasema yule mwenye kuyapuuza mawaidha yake atapata maisha ya dhiki. Maanake ni kwamba hapa hapa duniani kwanza ataishi kwa matatizo mbalimbali. Wanahshuruhu yaumal qiyamati a'ma, na siku ya kiyama tutamfufua hali ya kuwa kipofu. Qala, atasema rabbi, e Bwana wangu, lima hashartani a'ma, kwa nini umenifufua hali ya kuwa kipofu? Waqad kuntu basira, na hali mimi nilikuwa mwenye kuona. Kadha qala, atasema Mwenyezi Mungu, kadhalika, hivi hivi, atatka ayatuna fanasitaha, zimekujilia aya zetu ukazisahau. Hebu angalia anachokitumia Mwenyezi Mungu hapa, sio faaradhta anha ukazipuuza, asema fanasitaha, ukazisahau. Manake unaingia hata yule ambaye kaambiwa akazingatia hakufanyia kazi, huyo pia atakuwa kasahau. Mwenyezi Mungu analeta mushakala. Kuna kitu kinaitwa mushakala, kwamba aljazau min jinsi la amal, malipo unalipwa kwa namna ya amali ilivyo. Kwa hiyo katika mushakala huo Mwenyezi Mungu anasema wakadhalika alyawma tunsa, na kama hivyo leo wewe utasahauliwa. Mwenyezi Mungu hasahau, lakini anasema leo wewe pia utasahauliwa. Maanake ni kwamba kama ulivyoyaacha yale mawaidha, na wewe leo hupewi uoni wa kuweza kuona, ubakie huoni. Hayo ndio maelekezo ya Qur'ani. Kuna umuhimu mkubwa sana kuzingatia yale tunayoambiwa, na kwa hakika wanawake ndiyo kitengenezo cha jamii, kama alivyosema kaka yangu pale Sheikh Abbas Lulu kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemchagua mwanamke kuwa ndio mahali pa kufinyangia wanadamu wake, hao wanadamu walio bora, walio watukufu. Mahali pa kutengenezewa na kuumbiwa ni mwanamke. Alam yakun nutfatan min ma'in ma'in faja'alnahu fi qararin makin. Je, huyu hakuwa ni maji ya uzazi kutokana na maji yenye kuonekana, tukayajalia maji hayo katika mahali pa kutulizana penye kuhifadhiwa. Mahali pale penye kutulizana ni wapi? Ni tumboni kwa mama, ni mwanamke. Mwanzo wa kuumbwa uko hivyo. Akishaumbwa kutoka maji, pande la damu, pande la nyama, ni mtu sasa, lakini yuko tumboni kwa mama yake, anakula kupitia kitovu chake, lakini kutoka kwa mama yake. Ametulia humo ndani, mama kila endapo na yeye yupo. Kwa huruma kubwa mama anambeba na kumtahadhari kweli kweli yule mtoto, kiasi kwamba kama ilikuwa ni wanaume si kama tungeweza, nadhani tusingeweza, lakini Mwenyezi Mungu kajua kwamba pa kuweza kuweka kitu hiki na ambaye ataweza kukihurumia kiumbe hiki kutokana na ulaini kwanza wa mwili wake alivyoumba mwenyewe, lakini na ulaini wa moyo wake, moyo ulio laini ulio na huruma.
Alhamdulillah. Alhamdulillah.
Mwenyezi Mungu akaenda akakiweka kiumbe kile pale Kitakwenda mpaka sasa ule muda ila qadari maalum, mpaka ule muda wenye kujulikana ambao Mwenyezi Mungu mwenyewe kaupanga, asema faqadarna, hilo la kumweka hapo na kumhifadhi hivyo tumeliweza. Fanimal qadirun, sisi ndio bora ya wenye kuweza. Bora ya wenye kuweza ni sisi, asema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Angalia mtoto yule baada ya kutoka katika tumbo la mama, anazaliwa kwa mashaka makubwa, lakini baada akishatoka katika huu ulimwengu, akiingia ulimwenguni sasa, katoka tumboni sasa yuko ulimwenguni. Ukienda muda mchache baada ya mama kuzaa, ukimkuta alivyokaa na mwanaye pale kitandani pale hospitali, mama amelala na kitoto chake, unaona kabisa alama ya huruma, na unaona kabisa kwamba hapa huyu ni mtu sahihi kabisa wa kulea hiki kiumbe. Hilo litaendelea, atatoka na kijitoto chake pale, atakipakata, hata kama atasaidiwa kukibeba ende nacho nyumbani. Lakini mama huyu atalala usiku kucha na kitoto kile kikiwa hapa kando yake, usije kusikia hata siku moja kwamba amekilalia kile kitoto. Hata kama mama huyu atakuwa na usingizi wa namna gani, lakini kwamba sasa mama kamlalia mwanawe, hilo hutokuja kulisikia. Mtoto huyu kula yake ni ziwa la mama yake, atakuwa ananyonya pale, ndio anakula hivyo. Kuna wakati mtoto anaweza kuwa, mama anaweza kuwa mbali na mtoto labda wa miezi kadhaa hivi, lakini unamsikia mama anasema mwanangu analia huko. Umejuaje? Maziwa yananicheza, sio yenyewe anafanyaje, wenyewe unajua. Sasa mwanangu analia. Angalia namna Mwenyezi Mungu alivyoumba na alivyomuweka huyu mwanamke kuweza kutufanya sisi mpaka hapa tunafikia leo, tunashika maiki hizi, tunasimama na kusema. Mama huyu itakuwa kila endapo ana hiki kijitoto kakishika. Sasa hivi sisi tulio hapa, wengine tumetoka Tanga, Dar es Salaam, wapi Kenya, lakini si ajabu kuna mtu kaacha kitoto kichanga huko, lakini wala hana habari, labda apige simu aulize anaendeleaje huyo. Lakini hapa ingekuwa katika sisi hakuna mama anaweza akatoka Tanga akaacha mtoto wa miezi 6 Tanga, ye awe yuko hapa. Yupo huyo? Haiwezekani. Haiwezekani kwa yule mtoto mwenyewe, hawezi kukaa kule bila mama yake, maana atataka kula, atataka kunyonya. Haiwezekani hata kwa huyu mama, moyo wake hautoweza kwamba mtoto wake wa miezi 6 yuko Tanga, yeye yuko Kahama. Hii ni kuonyesha kwamba namna gani wanawake ndio kiumbe aliyewekwa katika sisi wanadamu, ndio jinsia iliyowekwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na iliyochaguliwa kuitengeneza hii jamii. Mtoto yule atakwenda, atakuwa mpaka atafikia kwamba aweza cheza na wenzake nje kule, lakini baba atakwenda kwenye shughuli zake. Akirudi huko akikuta mtoto hayuko nyumbani, atamuuliza mama, hakuna kumuuliza. Anayebaki na watoto bado ni yule yule mama. Inawezekana mama akawa mwajiriwa, baba mwajiriwa. Mama anakwenda kazini, baba anakwenda kazini. Lakini kuna mambo hayo yanayohusu watoto, hata wale wakubwa wanaosoma shule, baba hawezi kuyakatia fatwa, hawezi kuyaamulia bila kumuuliza mama tufanyeje. Hapo ni kwa upande wa familia, mtu na mwanawe. Lakini ni hivyo hivyo pia wanawake ndio ambao wanaweza kuifanya familia itulie, na ndio ambao wanaweza kuifanya familia iteteleke. Dunia mata'u wa khairu mataiha almar'atu saliha. Hii dunia hii yote ni starehe tu, lakini bora ya starehe ya dunia ni mwanamke aliyemwema. Hebu angalia huu msemo namna ulivyo. Leo hii malezi, kama kina mama watasimama imara, basi na malezi ya watoto wetu yatakuwa mazuri. Lakini kama kina mama hawasimami imara, malezi ya watoto wetu hayatokwenda vizuri. Na ndio maana utakuta kwamba hata katika mambo yote yanayohusu watoto, hata ya shule au madrasa, kukiitwa kikao cha shule, baba na mama, mwepesi wa kwenda ni mama. Sisi walimu wa madrasa, ukiita kikao cha wazazi, basi wazazi watakao kuja wengi ni kina mama, ndio watakao kuja kujaa pale, watake kujua kwamba kuna jambo gani. Tena inawezekana kabisa ikawa mama ni mwajiriwa, baba yeye si mwajiriwa, ana uwezo wa kusema niache hii shughuli yangu naende kikaoni, lakini ataomba ruhusa kazini mama, yeye ndio aje kwenye kikao cha watoto kujua kwamba watoto wetu kuna shida gani, au kuna maelekezo gani, au kuna lipi la faraja linalohusu watoto wetu, au kuna maelekezo gani namna ya kuwalea watoto wetu. Hili ni waki, ndivyo lilivyo. Kwa kina mama, yote haya niliyoyasema, pointi yangu ni moja. Familia nyingi sana zimetetereka, zimebomoka, zimekuwa hazina mwelekeo, watoto wanateseka, watoto wanaishi kwa shida. Lakini mara nyingi unakuta kwamba ni ndoa zinazovunjika, au kwa mantiki nyingine, ndoa hizi zinazovunjika utakuta kwamba zinavunjika kwa sababu ya hiyo, man a'rada an dhikri fa inna lahu ma'ishatan dhanka. Sababu kubwa ya ndoa nyingi kuvunjika ni watu kutoishi maisha aliyoyaelekeza Mtume sallallahu alayhi wasallam, ni watu kutosikia mauidha, Qur'ani inasemaje, Mtume anasemaje. Ndoa zinavunjika kwa sababu pengine baba ametelekeza watoto wake, amewaacha na mama yao tu. Mama akaona basi hapa palipofika patosha, ndoa inaweza kuvunjika. Hapa bado ni ile ile wa man aradha an dhikri. Huyu baba huyu aliyetelekeza watoto angeufuata mwenendo wa Mtume sallallahu alayhi wasallam, hii ndoa isingevunjika. Kwa sababu gani? Mtume sallallahu alayhi wasallama kila mmoja amempa majukumu yake. Kila mtu amempa majukumu yake. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kati ya mume na mke, kila mmoja amempa riziki yake, nini, majukumu yake. Waanfiqu alayhinna, ala almusi qadaru wa ala almuqtiri qadaru. Wapeni, yani waanfiqu alayhinna, yani wapeni, waposheni wanawake, wapeni chakula. Mume atakiwa gharama zote ziwe juu yake. Wa ala almauludi lahu rizquhunna wa kiswatuhunna bilma'rufi, na ni juu ya huyu aliyezaliwa mtoto. Kuna kuzawa na kuzaliwa, eh? Wanaume waliooa wanazaliwa, sinaeleka eh? Sisi hapa wengi wetu tumezaliwa na tunatarajia tunakuwa tunaendelea kuzaliwa.
Inaeleka? Tumezaliwa na tunaendelea kuzaliwa, na kila anayeoa atakazaliwe, lakini watoto wanazawa. Watoto wanafanyaje? Wanazawa. Yule mke anazaa mtoto, anamzalia mumewe. Ndio Qur'ani ilivyosema, wa alal mauludi lahu rizquhunna wa kiswatuhunna bilma'rufi, ni juu ya wale wanaozaliwa riziki, yani chakula cha hao kina mama na kivazi chao kwa wema. Kwa wema vipi? Aliye na riziki kubwa basi anunue kizuri, alishe chakula cha kutosha kizuri kingi. Yule ambaye hana basi atoe kiasi cha uwezo wake bilmaarufi, na hao watoto pia awape. Kwa tumesema kwamba wanaume wanazaliwa, sio? Lakini haina maana kwamba kwa kuwa wewe umezaliwa basi yule mama hana haki na mtoto. Wengi tunaelewa vibaya haya mafundisho. Naweza ukakuta mtu anamdhalilisha mwanamke na pengine hata anamfukuza, ambia toka, acha wanangu, usichukue hata mmoja, acha wanangu. Oh, mmeambiwa muachane kwa wema. Katika ya kuachana kwa wema, mjadiliane na watoto wataishije, watabaki na nani, kwa maslahi yapi? Inawezekana maslahi ni hawa watoto kubaki na mama yao. Ndio maana hata ikaambiwa kwamba mtoto aliye chini ya umri, chini ya tamyiz, umri wa tamyiz, huyu atakiwa akae na mama yake iwapo sharti zimekamilika. Kama yuko chini ya miaka 7, aghlabu ya tamyizi ni miaka 7, upambanuzi manake. Kwamba mtoto huyu ambaye hajawa mpambanuzi akae kwa mama yake iwapo sharti zimekamilika za huyu mama kukaa na huyu mtoto. Miongoni mwa sharti hizo ni kukaa katika ule mji wao waliokuwa wakiishi, kiasi kwamba hata baba anaweza kuangalia wanaye kwa karibu. Miongoni mwa sharti hizo ni huyu mama asiwe amepata wa kumuoa, au kampata wa kumuoa lakini hayuko tayari kukaa au kulea mtoto wa mtu mwingine. Ikitokea hivyo itabidi baba akae na wanawe. Lakini hata baada ya tamizi ambayo mtoto achague, ataka kwa baba, ataka kwa mama, na kokote atakakochagua, au huyo mtoto aliye chini ya miaka 7 akiwa kwa mama yake, ni baba huyu huyu ambiwa apeleke chakula, sio amkomoe kwamba wewe unataka kuondoka kwangu, hautawalea hao, ili eti aje apewe nawe. La sivyo sheria inavyotaka. Kwa Mwenyezi Mungu amempa kila mmoja mipaka yake. Sasa baba anayetelekeza watoto, ina maana yeye yuko nje ya mipaka yake. Lakini na mama nao, mwingine anaweza akataka ndoa ivunjike kwa sababu ambazo si sababu za kuvunja ndoa. Pengine ni kwamba tu huyu mume kukiwa na harusi hatoi mchango, basi ni bakhili, hafai. Si wajibu wake kutoa mchango. Pamoja na kwamba twasema wewe mume acha ubakhili. Ukipenda boga penda na ua lake. Huyu mke si wampenda? Kama wampenda basi penda na shemejio naye anataka kuolewa kule au anayetaka kuoa. Kama wampenda penda na rafiki zake. Kama kuna rafiki zake au za mtoto naye atakatoe mchango, mpe atoe. Wewe si una watoto? Mpende na mama yao, hata kama waona hakufai. Waona pengine tayari sura yake ishakuwa sio tena ile uliomuoa nayo, ni wewe uliomchakaza na hawa nao. Asingezaa asingekuwa hivi pengine. Mpende yeye na wanao, toa mchango anaoutaka, mfanyie lile analotaka, hata kama si wajibu kwako. Matezo ni gharama, wasema kule kwa kina Saidi kule, matezo ni gharama. Ikiwa matezo ni gharama, wewe si tayari huu ni mkeo, basi gharamika. Kwa hiyo unakuta kwamba mtu anashindwa kugharamia Yale yasiyo ya lazima ndani ya ndoa yake, na ndoa inavunjika, na mke nayo yuko tayari ndoa ivunjike kwa sababu ya vitu kama hivyo. Au mwingine anataka ndoa ivunjike kwa sababu eti mke ameoa au mke anataka kuoa. Yuko tayari mtu huyu, mtoto uliokuwa ukimhurumia toka kichanga, mtoto huyu uliyemhurumia toka tumboni, huyu mtoto alokuwa rafiki yako toka tumboni kwako, alikuwa rafiki yako kila uendapo unaye. Hukumbuki siku ile uliomzaa tabu ulizopata, hukumbuki furaha uliyokuwa nayo siku ile mkiwa mmelala pale kitandani hospitali. Umeyasahau haya yote. Leo ataka uachwe, umuache huyu mtoto ateseke na mama wa kambo. Hatusemi mama wa kambo atesa, isije ikafasiriwa hivyo eh? Wala mama wa kambo hatakii kumtesa mtoto wa mwenzie. Ndio yale yale, ukipenda boga penda na ua lake. Na mashallah wapo wamama wanalea watoto vizuri sana bila kujali kwamba ni wa mume au kamzaa yeye. Wapo wamama hao wengi, lakini wengine wanatesa sana. Sasa we mama pale ukimwacha mwanao, una hakika ya huyo ajaye atakuwaje? Au wewe wasema mimi naondoka na siachi mtoto wangu hata mmoja. Huachi watoto wako hata mmoja. Wajua kama huyo ambaye humwachi ndiye baba yao. Hata kama ulikuwa wewe una uwezo wa kwenda kuwalea huko, una kipato, lakini huoni kwamba unatenganisha kati ya mtu na baba yake? Sababu nini? Ameoa au anataka kuoa. Nani kakuambia kwamba anayeoa kamchukia mkewe? Si ndio Mwenyezi Mungu alivyoruhusu? Sasa kati ya huyu mume anayetaka kuoa mke wa pili na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliyemruhusu kuoa mke wa pili, aliyekosea nani? Hebu tutafuta aliyekosea katika hawa wawili. Huyu anayetaka kuoa mke wa pili huyu, na huyo Mwenyezi Mungu aliyeruhusu ndoa ya pili. Nani aliyekosea? Aliyeruhusu, sio? Ndio jawabu lake. Si aliyesema mathna wa rubaa wa thulatha wa rubaa. Kondo kakosea yeye, sio? Kwamba wewe unaoa una kitu gani? Ana kitu gani vipi? Ndio maana wivu wa mwanamke ni haramu, haufai. Wivu wa mwanamke ni haramu. Tukisema wivu tunazungumzia wivu, sio mwanamke kumkinga mumewe na tabia mbaya. Maana hapa kuna vitu viwili. Kuna vitu vingapi? Kuna swala la kwamba mume apenda kujichekesha chekesha kwa watoto wa kike, kila amuonaye atakacheke naye, apenda kukaa kaa faragha na wasichana, apenda kufanya mawasiliano na wanawake ambao ni watu kando. Hili mwanamke ni wajibu wako kumnasihi mumeo pasi na kugombana naye, na umwambie kabisa, kwani mume wangu atakaoa eh? Ah, nataka oa. Ah, basi hebu tafuta yule mke unataka kumuoa, uniambie kwamba ni huyu, alafu hawa wengine wote sitaki mawasiliano. Watakaoa. Haya, sasa nataka mimi uniambie kwamba utapeleka lini posa kwa huyo msichana utakaye kumuoa, ili haya mawasiliano ya haramu yeshe. Sababu kutaka kuoa au kuruhusiwa kuoa mke zaidi ya mmoja sio kibali cha kumwasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu amekataza mwanamume kukaa faragha na mwanamke mtu kando. Mtume sallallahu alaihi wasallam asemaje? La yakhluwanna rajulun bimra'atin illa wa ma'aha dhi mahramin. Asikae faragha, kama itakuwa nimepatia tamko la hadithi au kama kala, asikae faragha mwanamume na mwanamke mtu kando. Sasa la yahilu. Basi alhasil tu ni kwamba Mtume amekataza mwanamume kukaa na faragha na mwanamke mtu kando pasi na kuwepo maharimu wa yule mwanamke.
Ikiwa ndivyo, basi hata kule kuwasiliana, mkatumia na meseji za WhatsApp, mkatumia na meseji za kawaida, hayo pia huko ni sehemu ya kukaa faragha, sababu itakuwa hamwezi kugusana tu kama vile mkiwa wawili mweza gusana, lakini mweza mkazungumza mazungumzo ya haramu, shetani aweza ingia katikati akawakoroga na akawachafua. Pengine pia inaweza ikawa ni mbaya zaidi mazungumzo ya meseji kuliko mazungumzo ya ana kwa ana. Maana pale waweza ukasema ambacho una haya kumwambia mtu ana kwa ana, sio? Sasa mwanamke aweza akamkatalia mumewe hilo, lakini ule wivu wa kwamba wewe hutaki mume aoe, tena ukisikia kwamba atakaoe atakaopigane, wivu huo si halali. Lakini kuna ule wivu tu kwamba kaoa, sasa mke na mke hawapatani, upatanaji wa ule ambao haupetuki mipaka, hayo yapo na yalikuwepo hata zama za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hata wake za Mtume walionea na wivu, hilo lipo na ni mashuhuri. Kwa hiyo isije ikasema kwamba nimesema wivu ni haramu, mbona wale wake wa Mtume walionea na wivu? Wivu ni haramu wa kumzuia mumeo kuoa, kwamba una wivu hata mumeo hutaki aoe, hiyo ni haramu. Kwa nini? Kwa sababu kwanza unaikanyagia haki ya mtu mwingine ambaye ni huyu mumeo. Pili, unapingana na ruhusa aliyoitoa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, unapingana na hukumu ya Mwenyezi Mungu. Lakini tatu, aghlabu ya wenye wivu si kwa mapenzi. Wale wenye wivu kwamba mume asioe, aghlabu yao si kwa mapenzi. Wengine wafikiria mali, kwamba sasa hapa akija mtu mwingine, kama kuna hiki kijumba tumejenga, maanake sasa tushakuwa twasongamana, tuko wawili sasa. Sasa itakuja kuwa sasa akifa naambiwa mimi ya kwangu thumuni, atazaa yule, watoto wake watakuwa na haki na nyumba hii. Yaani mwanamke anakataa mumewe kuoa, si kwamba anakataa kwamba ampenda sana huyu mume, la hasha. Kinachofanya akatae ni kwamba kuna vitu watashirikiana ambavyo ni mali. Uharamu sasa waja hapo. Na ndio maana wengi katika wanawake swali lao la kwanza kabisa, waoa una kitu gani? Hii waoa una kitu gani? Hii imeficha vitu vingi sana. Hawa wakikuona wapita huko umependeza, wakuona una hela kweli kweli. Saa ingine twashinda hapa na njaa hatuli, alafu atakauoe. We ya kuhusu nini? Sasa hivi uko pekeo, si hivyo washinda na njaa, mwache aoe, ayaone mwenyewe. Wala si kwamba akioa ataambiwa kwamba kwa sababu ana wake wawili, sasa we hata usipewe chakula, huna neno. Sheria haisemi hivyo. Kwa mwana kuyataka mwache aoe. Ndio maana ya mimi kusema huu wivu kwa mwanamke ni haramu. Ni wivu huo wa wewe hutaki mume aoe, na ukisikia kwamba ataka aoe wauanzisha mtiti wa talaka. Na wanaume wengine anayetaka kuoa ni yeye, halafu sasa hawezi kuvumilia vita vya mwenzie, yeye ndo awe mwepesi wa kutoa talaka. Watu wa talaka nini? Wewe ndo ulioanzisha haya. Vumilia, kabiliana nayo. Arrijalu qawwamuna ala nisaa, wanaume hawa ni waangalizi na ni wasimamizi juu ya hawa wanawake katika kiwama ambayo wewe unayo, si umetaka kuoa? Basi tafuta kila namna sasa mpaka huyu mke ima aridhike wewe uoe, au awe hajaridhika lakini uendelee kuishi naye. Wanaume wenzangu, atakiwa tuwe hivyo, tusiwe wepesi wa kusema kwamba mimi hii ni amri ya Mwenyezi Mungu. Hiyo ni ruhusa, sio amri jamani. Kuoa wake zaidi ya mmoja ni ruhusa, sio amri. Ingelikuwa ni amri isingejuzu mtu kuwa na mke mmoja. Sio kama tunaelewana.
Maana sisi nasi tumepashikilia hapo. Hakuna dini tuliyoiona ya msingi sana kama kuoa mke wa pili. Mtu akiwekewa kikwazo tu kwenye hilo aona amri ya Mwenyezi Mungu, kiasi kwamba mtu mke ataka abaki, hataki ende zake. Wewe sio mwanamume. Mwanamume wewe ambaye mke uliyezaa naye watoto wangapi, hata kama ni mtoto mmoja au hata kama hujazaa naye kabisa, lakini huna ugomvi naye, ugomvi wenu waanza kwenye wewe kuoa, halafu asema kama hataki ende zake bwana, hii ni amri ya Mwenyezi Mungu bwana. Wewe sio mwanamume. Mwanamume sawa sawa ni yule ambaye atapambana na haki yake kuhakikisha kwamba huyu mimi nimemchokoza mwenyewe. Vile ukitaka kuoa basi umemchokoza mwenyewe mkeo. Umefanyaje? Umemchokoza wewe mwenyewe. Kwa sababu uchokozi umeuchokoza mwenyewe, basi tafuta namna ya kuuzima moto uliouwasha. Atulie, uwe na mke mwingine. La, kama imeshindikana basi kaa pembeni, utulie, utafute mbinu nyingine. Lakini sio Sheikh Muhammad bin Abi Bakri alikuwa na maneno yake akisema, mke haachwi kwa kuolelewa. Haya maneno anamwambia mmoja katika wafuasi wake ambaye ameoa mke wa pili, halafu yule mke wa kwanza yule akaja na tipa, kaja na fuso, akasomba kila kitu ndani, si nguo, mpaka kulikuwa na amana za watu pia akaondoka nazo. Bwana atoka zake huko kwa mke mwingine, aje afika nyumbani pale akuta mlango umefungwa. Kuingia ndani akuta chumba cheupe kama ndo atakahamie leo. Ikabidi yule bwana, nadhani kuna kochi moja lilishindikana kubebwa sijui, au aliachiwa apate pa kulala, ambalo halina hata mito ile ya makochi. Atafute boksi aweke juu ya mabao yale alale. Asubuhi aamka mbavu za umma, aenda kwa shekhe. Shekhe bwana kakasirika kweli kweli. Shekhe, nimefanywa 1 2 3, halafu mimi napiga simu kwa ndugu zake kote hayupo. Basi yule shekhe akamsikiliza yule bwana, akamwangalia na mahasira yake. Mwisho ambia, tulia bwana, nakwambia hivi, fanya ufanyavyo, lakini mke haachwi kwa kuolelewa. Angalia huyu hatua alofikishwa na yote kayaeleza, lakini ambiwa mke haachwi kwa kuolelewa. Kwa sasa wewe babu unayetaka kuoa, kwanza pima nguvu zako, maji waweza kuyaogelea? Kama yaweza ingia, kama huwezi kaa pembeni. Na kina mama, usikubali wanao waje wateseke kwa sababu eti mumeo kaoa. Usikubali wanao wakae mbali na baba yao, wamtamani baba yao, wakosa mapenzi ya baba yao, wakosa huruma za baba yao, eti kwa sababu baba kaoa. Wala usikadirie kwamba huyu atakuja niacha na wanangu atanitelekeza. Wewe umekuwa mfalme jozi wa kuyajua ya mbele. We muache aoe, kaa chini muombe Mola wako asilete mtihani katika ndoa yenu. Lau kama wanawake wote wafanya hivyo, talaka zingepungua. Lakini pia kuna wanawake anaweza kuwa yeye amemchukia mume, au inaweza kuwa pengine kweli mume ana tabu, mke anataka kujivua. Maka ajua kwamba huyu hawezi kuniacha kwa sababu hakuna sababu ya kuniacha. Anakuja eti, sasa mimi bwana, chukua mahari yako ulionipa hii hapa, nimejivua na ndoa yako. Nani kakuambia? Na wengine waambiwa na mashehe hasa kwamba wewe vipi wataka kuache, katafute mahari yake. Sasa huyu amejivua na ndoa ya mumewe. Hakuna kujivua kwa namna hiyo, ndugu zangu. Talaka inamilikiwa na mume. Talaka inamilikiwa na mume, na ziko za namna mbili: akuache bure pasi na badali yoyote, au akuache kwa wewe kumpa kitu. Kule kujivua kule ni talaka iliyo na badali. Sura yake iko kwamba nipe Pesa, au nirudishie mahari yangu, au nipe shamba, au nipe nyumba. Ukinipa nyumba umeachika. Na wewe kumwambia nitakupa nyumba au nitakurudishia mahari yako, sharti kuwe na mambo ya namna hiyo. Au umwambie kwamba nitakurudishia mahari yako ili niwe nimeachika, na yeye akasema nirudishie. Akisema hivyo, wewe katafuta hayo mahari. Au kama umemwambia nitakupa 100,000 niwe nimeachika, na yeye akubali aseme nirudishie. Lakini kama umesema tu yeye hakukubali, hata ukienda ukiileta ukimpa, itakuwa umempa zawadi akatumie, atakwenda kutumia na bado ndoa ipo. Si kama mnanielewa jamani? Kina mama pasikizeni vizuri hapo, maana hili wimbi sasa hivi limekuwa kubwa sana. Ndoa ya kujivua iko hivi: ni mume aseme nipe 100,000 na ukinipa 100,000 umeachika. Mke aseme nitakupa. Sio anyamaze akatafute hela tu aseme nitakupa, au labda awe nayo pale pale mfukoni. Vile mume akishasema nipe 100,000 ukinipa umeachika, aitoe ampe, itakuwa kaachika. Hiyo sura ya kwanza. Sura ya pili, mke amwambie mume nitakupa 100,000 uniache. Mume aseme ukinipa nimekuacha au nimekubali. Ukimpa 100,000 pale pale ndoa imevunjika. Kama mmepelekana kwa kiongozi wa dini, ni yule kiongozi amwambie mume, ni kiongozi afanyeje? Amwambie mume, bwana, basi huyu akurudishie mahari yako ili awe ameachika, unakubali? Au basi bwana, hii ndoa haiwezekani tena, unaonaje huyu akupe chochote katika mali, utaje chochote akupe ili awe ameachika? Mume akubali na ataje, kwa mimi bwana nataka huyu anipe 500,000 na akinipa ameachika. Ukitoa 500,000 ukimpa, ukaenda ukiitafuta huko mpaka ukiileta ukimpa, tayari umekwisha achika. Lakini sio habari ya kwamba umekwenda kaa na shekhe, mmezungumza, mwambie basi mtaki tena yule, mimi ananitesa na watoto si na nini, amba sasa katafute mahari yake ili ujivue. Eti mahari endaletwa, wala mume ajui huko kwa mahari yake atafutwa. Endaletwa mahari, akabidhiwa shekhe, aandika, amuita mume, amwambia bwana, mkeo kajivua, pesa zako hizi hapa. Kama ni mimi ninayefanyiwa hivyo, nachukua pesa natia mfukoni, alafu nikishatia mfukoni na kuita kule nyumbani kwangu na kuambia asante kwa zawadi yako, na wewe bado ni mke wangu. Kwa hiyo hiki kitu kizingatiwe sana. Kitu muhimu ni kwamba magomvi yapungue kwenye majumba, ndio mafunzo ya Mtume. Magomvi yapungue upande wa mke na mume. Lakini pia hili swala la kuoa wake wa pili wa pili hili, katika wanaolitia uzito pia wakati mwingine ni wanawake waolewa. Mwanamke mwingine akiolewa haoni kwamba ile ni riziki Mwenyezi Mungu kampa, ila aona kwamba yule aliye ndani hafai. Kwa kuwa yule hafai, sasa mimi ndo nenda onyesha manyumba mle ndani. Wewe mwanamke wa namna hiyo, wewe ni shetani na wewe ni mharibifu. Lau kama ingelikuwa wanawake wote wanaoolewa ni kama mama zetu zamani walivyokuwa wakiolewa, anaingia ndani ya nyumba anamtambua mama aliyemkuta kama mke wa huyu bwana aliyetangulia, anamuheshimu kama dada yake, hata kama wataoneana wivu. Kuoneana wivu ni lazima, haupingiki. Wakishakuwa wake wenza, na ndio maana wakaitwa wevu. Mwaijua lugha ya wevu? Amwijui eh? Basi mke mwenza aitwa mwivu, mwivu, na yule mwingine nani aitwa mwivu, wakiwa wengi waitwa wevu.
Wale wake wenza ni wevu. Unaona jina lenyewe lilivyokaa limekaa kiwivuwivu. Kwa kuoneana wivu lazima kupo, lakini kuheshimiana kuwepo. Wewe uliyekuja jua kwamba umemkuta mwenzio ndani, weka heshima. Na wewe naye uliyekutwa, ona kwamba huyu aliyekuja ni mke kama wewe, sio tena ujifarague kwamba wewe umetangulia, kwa hiyo huyu si chochote. Leo kama kila mtu achunga mipaka yake, na mume naye akampa kila mtu haki yake, hata kama mapenzi yana kawaida ya kupondokea upande mmoja, na si lazima apondokee kwa mke mdogo, si lazima. Tushaona wazee kupondokea kwa mke mkubwa, sababu saa nyingine mtu anaweza akaoa mke wa pili, lakini kuna mambo ambayo yako kwa mama mkubwa, kila akiyatafuta huku nyumba ndogo hayapati. Kikubwa ni wewe mama mkubwa, wewe ukishaolewa na mumeo, jua kwamba huyu wakati wowote aweza oa, lakini na mimi naishi naye namfanyia mambo ambayo atakaye kuja ajipange. Ezaolewa mtu akiingia ndani, mzee akiwa kule, angalia he vile vilua, huku hakuna. Heje vipi? Mmeingia namkuta ana jasho. Kama ni yule kule saizi ingekuwa anukia. Nimeingia huku chakula kimepikwa, nimewekewa kwenye sahani wala haistahiki. Ingekuwa kule ningekutakawa na sinia na nini. Kiasi kwamba kila endapo mume akukumbuka wewe. Kwa kinachotakiwa, jenga ndoa yako kwa mapenzi na ustadi wa hali ya juu. Tafuta ustadi wa kumridhisha mume, usitafute ustadi wa kumkorofesha mume. Kaka Abasi pale, Sheikh Abbas Lulu, Abbas Juma Lulu, hii ni Lulu kweli, amesema kwamba tafuta rafiki mzuri. Hata wewe mke, si vibaya kuwa na shoga, lakini umtafute yule shoga ambaye anakupa mambo gani umfanyie mumeo ili mumeo aridhike sana. Sio anakupa mambo gani ya kumfanya mumeo akutii. Maana wengi wataka hivyo. Mwingine anaweza kuelekeza kwa mganga, anakuambia, akikwambia hivi usikubali. Ukisikia atakao kuoa wewe lianzishe tu, lianzishe kweli kweli. Hawa wanaume hawana lolote, ukilianzisha atarudi nyuma. Tena hasa mumeo ninavyomuona yule mpole mpole, wewe ukianza fujo tu basi atasarenda. Huyo si rafiki. Siku hizi kuna mitandao ya kijamii, sio? Kuna mafunzo ya kila aina. Ingia kwenye mafunzo ya namna gani huko kwenye mtandao, ingia, si vibaya, lakini maana mtandao una mabaya na mazuri, sio? Kuna mambo ukijifunza kwenye mtandao ni mabaya na kuna mambo ni mazuri. Ni kama kisu. Kisu chatumika vibaya na vizuri. Ukikatia mkate na nyama sawa, lakini ukimkatia mwenzio sio kitu kizuri. Kwa hata kule kwenye mtandao ingia kabisa huko. Nenda kajifunze ni mambo gani hayo waume wakifanyiwa wanaridhika sana, tena yasiwe ya haramu, mfanyie ili ndoa zisifanyeje, zisivunjike, kwa sababu matatizo ya kuvunjika ndoa ndio watoto wanakosa malezi mazuri, na hali sasa hivi imeharibika. Utasikia hawa wameingia kwenye ujambazi, hawa wameingia katika vitendo hivi visivyofaa hivi vinavyotangazwa kila siku. Nafikiri nikisema vitendo visivyofaa naeleweka, naeleweka. Kama vile mtoto wa kike kuingia kwenye mahusiano mapema, au mtoto wa kiume kufanywa mambo ambayo hawafanywi wanaume. Ni vitu vinaweza vikatokea iwapo baba na mama watakuwa wameachana. Maana wewe mama umeachia watoto peke yako, watoto hawa watakawale, watoto hawa watakawavae, utawachunga saa ngapi na kuratibu ulezi wao mpaka waepukane na vitu hivi? Au umemwacha baba na watoto, pengine mama aliyeolewa kule hana mapenzi nao, aja ndugu yake kutoka huko wapi Musoma, Akaribishwa ndani, yule aambiwa bwana utalala na mjomba wako. Mjomba yule amfanya mtoto vitendo vibaya, kwa kuwa hana uchungu naye, si damu yake. Wewe wakati huo una mumeo huko, umesema mmemwachia wanaye, mimi sitaki tabu, wanao wavurugwa huko. Au hayawezi kutokea? Yanaweza kutokea. Je, ni nani atakayekuwa amesababisha mtoto wake kuharibika kama sio wewe mama uliyemwacha na baba yake? Huyo mjomba asingemfanya hivi, ila kamkutana mumeo uliachana naye, wewe mwenyewe una mume mwingine huko. Huu ni mfano tu nimeutaja, lakini ni mengi sana yanatokea. Watoto wanaharibiwa kwa sababu tu ya kutopata malezi ya pamoja ya baba na mama. Tujitahidini kulea watoto wetu mpaka ifikie tunawaozesha tukiwa pamoja. Kama ni mtoto wa kiume unamkabidhi mkewe, mnakaa na baba yake, mnapanga harusi mkiwa katika ndoa. Kama ni mtoto wa kike unazungumza na baba yake wakati ule akipokea posa, anakuambia zungumza na mwanao, kaja fulani huku, mwambie, je, anasemaje? Anampenda? Kama hajampenda tunafanyaje sasa? Mko pamoja. Tayari huyu binti anasema huyu bwana amekubali kuolewa naye. Haya, harusi yake tuifanyeje? Kaite ndugu zako na mimi niite ndugu zangu, tukae tupange. Sio baba yuko kule, mama yuko huku, mtoto aozeshwa siku ya harusi ana uchungu. Mama yangu angekuwa ndiye mama aliye humu ndani, mimi ningefaidi. Baba angekuwa na mama, mimi harusi yangu hii sijui ingekuwaje. Tuyaacheni hayo jamani. Kina mama, msikubali ndoa zenu kufa kirahisi. Msikubali. Pigana, tafuta kila njia. Tafuta kila njia ifikie kwamba kama hiyo ndoa imekufa basi hakuna namna, sababu kuachana kupo, hakuepukiki, sio? Lakini mbona kirahisi kaoa, asijui kafanyaje, ndugu yangu kenda pale kamnyanyasa. Kama ananyanyasa ndugu zako, achana naye. We kaa na mumeo, ambie tu ndugu zako kwamba jamani, umshemeji yenu sie msije, basi. Hapo we. Sasa kama hataki ndugu zako, wewe ndo na wewe utoke ndani ya nyumba. Na wewe baba nawe, kama mkeo hana haja na ndugu zako, usimlazimishe. Sisemi kwamba mtu akatae ndugu wa mke au akatae ndugu wa mume. Tutarudi pale pale, ukipenda boga penda na ua lake. Lakini haya pia sio kwa baba mke na baba mkwe na mama mkwe. Wewe kama utakuwa wamdharau baba yako mkwe, ukiwa mke ukiwa mume, ujue wewe tayari ushaanza kutengeneza laana itakayokutafuna wewe na kizazi chako. Baba mkweo ni mzazi wa mumeo. Akimkasirikia mumeo, maisha yenu hayawezi kuwa na raha. Baba mkwe wako wewe baba ni mzazi wa mkeo. Akimkasirikia mkeo, hakuna tena maisha ya raha. Hakuna maisha ya raha. Kwa hiyo atakiwa tunyenyekee sana wazazi wetu, lakini na wakwe zetu pia ni wazazi wetu. Nimesema sana, nimerefusha sana, sijui kama nilioanza nayo hajasahaulika kwa muda wote niliosema, lakini ndio hivyo. Kila ukisema hili, ukisema nikatishe, ona kuna lile ni muhimu. Ukisema wakatisha, sema kuna hilo ni muhimu. Walkamalu lillahi wa billahi tawfiq. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Mudiri, tunashukuru sana kwa nasaha zako. Nadhani tuliopo wote tumeyasikia maneno, inshallah tutayatekeleza, na hasa kina mama, na hasa lile swala la ndoa la mke mmoja, watu wamelipenda kwamba ile ni ruhusa, si amri, ila tena isichukuliwe hivyo. Nadhani kina mama wameelewa. Said, basi inshallah.